Sabuni Francoise Chikunda ni mwanzilishi na mwenyekiti wa kituo cha wanawake cha Kabazana ambako wanawake hukutana kila siku kutengeneza sanaa na kujadili masuala yanayowahusu. Kwa mamia ya wanawake katika kambi hiyo ambao wamenusurika manyanyaso ya ngono na kijinsia, yeye ni mshauri na msiri wao. Francoise amegeuza kiwewe chake kilichompata kuwa ni chanzo cha nguvu ya kuwasaidia wengine. Wakati wa mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 nchini Rwanda, alinusurika shambulizi baya sana pale mume wake na watoto wake walipouawa. Alikumbwa na manyanyaso makubwa, mateso na ubakaji katika mikono ya wanamgambo waliokuwa na silaha katika nchi anayotoka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako alitekwa na kushikiliwa kama mtumwa kwa miaka kadhaa.
I went through a lot of things.
Nimepitia mambo mengi sana. Nimepitia vitu vingi.
Through a lot of things.
Nimepoteza nyumba yangu, nimepoteza familia yangu, nimepoteza kazi, kila kitu.
Kwa wanaharakati wake usiochoka, Francoise amechaguliwa mshindi wa kikanda kwa tuzo ya UNHCR kwa Afrika ya Nansen, ambayo hutolewa kila mwaka, ambayo inawapa heshima wale ambao wamefanya mambo mengi makubwa kusaidia watu wasiokuwa na makazi na wasiokuwa na mataifa. Francoise alifanikiwa kukimbilia nchini Uganda mwezi Juni mwaka 2017. Madhila ambayo yamemkuta yalipelekea kuwatafuta watu wengine walionusurika ghasia kwenye kambi ya Nakivale na kuunda kikundi cha wanawake 10 ambao walikuwa wakikutana nyumbani kwake. Walishirikiana madhila yaliyowasibu na kulenga hatua zitakazofuata ambazo wanahitaji kuzichukua ili kujenga tena maisha yao.
I feel so nice teaching women and girls
Najihisi vizuri sana kuwafundisha wanawake na wasichana katika hali hizi, kwa sababu tuna shughuli nyingi, hatujakaa tu.
because when
Inafanya fikra zetu zilenge kuhusu hali ya baadaye.
Miongoni mwa wale ambao wamepatiwa mafunzo katika kituo cha wanawake ni Neema Claire ambaye amejifunza kushona nguo na kutengeneza nywele. Yeye pamoja na Francoise waliweka akiba za kutosha kifedha kuanzisha biashara, kutengeneza na kukodisha nguo za harusi na kupamba kwenye sherehe ambazo zinafanyika katika eneo hilo la makazi ya wakimbizi. Tuzo hiyo itakabidhiwa na UNHCR kwa njia ya mtandao katika sherehe ambazo zitafanyika Oktoba 5. Khadija Riami, VOA, Washington.